Naye DPP amfutia mashtaka Zumaridi apewa masharti. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amesema hana nia ya kuendelea na shauri la jinai la namba 11 2022 lililokuwa linamkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi lenye shtaka la usafirishaji haramu wa binadamu, huku akiomba shauri hilo kuondolewa katika mahakama ya mkoa wa Mwanza. Mwanza. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amesema hana nia ya kuendelea na shauri la jinai namba 11 2022 lililokuwa linamkabili Diana Bundala maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi lenye shtaka la usafirishaji haramu wa binadamu, huku akiomba shauri hilo kuondolewa katika mahakama ya mkoa wa Mwanza. Shauri hilo lilikuwa limepangwa siku ya Jumatano Februari tarehe 8 mwaka 2023 kwa ajili ya kusomewa mashtaka, maelezo ya mashahidi juu ya shauri hilo ili kwenda Mahakama Kuu kusikilizwa ushahidi wake wa Februari tarehe 9 mwaka huu lilisikilizwa kwa dharura katika chemba ndogo ya hakimu mkazi mwandamizi wa mkoa huo Bonaventure Rema. Akisoma maamuzi hayo, wakili wa serikali mwandamizi Dola Ako amesema ofisi hiyo ya DPP imefikia uamuzi huo kufuatia kifungu cha sheria mwendo wa mashahidi namba 90 kifungu kidogo namba 11 sura namba 20 kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Akitangaza uamuzi wa kumwachia huru Zumaridi bila uwepo wa mawakili wake, hakimu Bonaventure Rema amesema sasa upo huru katika kesi hii namba 11 2022, hivyo unaweza kuendelea na shughuli zako, lakini hii haitoathiri shauri lililowekwa hatiani. Awali wakili Ako aliomba mahakama hiyo kupokea maombi ya serikali ya kutaka mshtakiwa huyo Zumaridi awe chini ya uangalizi kwa kipindi cha miaka 3, asijihusishe na masuala yoyote ya uvunjifu wa sheria na amani katika maeneo yake, sambamba na kuripoti ofisi ya upelelezi ya mkoa wa Mwanza mara moja kwa mwezi. Amesema maombi hayo yametolewa chini ya kifungu cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai namba 70 na 72E pamoja na kifungu namba 74 na 370A cha sura namba 20. Ili kufanikisha hilo, Akio alimtaka Zumaridi kuweka saini kwenye hati ya kukubali maombi hayo mbele ya mahakama na kuahidi atakuwa mwenye tabia nzuri na atatunza amani na hatosababisha fujo yoyote kwa kipindi cha miaka 3. Ilipofika saa 8:23 mchana, hakimu Bonaventure Rema aliahirisha shauri hilo kwa dakika 30 kwa lengo la kutoa fursa kwa Zumaridi kutafakari na kutoa uamuzi kama anakubaliana na mapendekezo hayo ya serikali bila uwepo wa mawakili wake, kutokana na shauri hilo kuitwa mahakamani hapo kwa dharura. Baada ya kurejea, wakili wa utetezi Eric Muta aliyepewa taarifa ya shauri hilo kuitwa kwa dharura mahakamani hapo aliwasili na kukubali baadhi ya maombi yaliyotolewa kwa njia ya mdomo, huku akieleza maombi mengine yanaondoa haki ya msingi ya kikatiba ya mteja wake huru. Alisema hayo ni kutokana na maombi hayo ya kujengwa katika msingi wa mashaka na hofu ya kumnyima mpokeaji maombi kuwa huru pindi akiwa uraiani. Baada ya hoja hiyo, wakili Ako alisema lengo la kufikisha ombi hilo ni kwa ajili ya kumfanya Mjibu maombi Zumaridi asijihusishe na vitendo ambavyo awali alishtakiwa navyo. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Lema aliahirisha utolewaji wa majibu hadi Februari 14 mwaka huu saa 3 asubuhi. Baada ya uamuzi huo, Zumaridi ambaye alihukumiwa kutumikia kifungo katika kesi namba 10/222 alirejea gerezani kumaliza siku 10 zilizosalia katika kifungo hicho, kwani tayari ameshatumia siku 20. Zumaridi alihukumiwa kwenda jela kwa kosa la kuwazuia maofisa wa umma kutekeleza wajibu wao. Ni taarifa kutoka kule Mwanza ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amesema hana nia ya kuendelea na shauri la jinai namba 11/2022 lililokuwa linamkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi lenye shtaka la usafirishaji haramu wa binadamu, huku akiomba shauri hilo kuondolewa katika mahakama ya mkoa wa Mwanza. Hivyo DPP amfutia mashtaka Zumaridi naye apewa masharti. Hivyo hayo masharti na yaliweza kusomwa na wakili na kutoa uamuzi huo kumwachia huru Zumaridi bila uwepo wa mawakili wake. Na hakimu Bonaventure Lema amesema sasa upo huru katika kesi hii namba 11/2022, hivyo unaweza kuendelea na shughuli zako, lakini hii haitoathiri shauri lililowekwa hatiani. Hiyo amesema hiyo haitaweza kuathiri shauri iliyowekwa hatiani. Hivyo ilipofika saa 8:23 mchana, hakimu Bonaventure Lema aliahirisha shauri hilo kwa dakika 30 kwa lengo la kutoa fursa kwa Zumaridi kutafakari na kutoa uamuzi kama anakubaliana na mapendekezo hayo ya serikali bila uwepo wa mawakili wake, kutokana na shauri hilo kuitwa mahakamani hapo kwa dharura. Na hata baada ya hoja hiyo, wakili Ako amesema lengo la kufikisha ombi hilo ni kwa ajili ya kumfanya mjibu maombi Zumaridi asijihusishe na vitendo ambavyo awali alishtakiwa navyo. Baada ya maelezo hayo, hakimu Lema aliahirisha utolewaji wa majibu hadi Februari 14 mwaka huu saa 3 asubuhi. Baada ya uamuzi huo, Zumaridi ambaye alihukumiwa kutumikia kifungo katika kesi namba 10/2022 alirejea gerezani kumalizia siku 10 zilizosalia katika kifungu hicho, kwani tayari ameshatumia siku 20. Hivyo Zumaridi alihukumiwa kwenda jela kwa kosa la kuwazuia maofisa wa umma kutekeleza wajibu wao.